Je, unahangaika kutafuta vioo vya magari? Wasiliana nasi Achman Auto Glass. Ni wauzaji wa vioo vya magari aina zote pamoja na vioo vya bajaji, Bostik na raba. Tunapatikana mtaa wa Sikukuu na Ndovu, Kariakoo, Dar es Salaam. Karibuni sana.
Akatuonea huruma akasema, hapana, nyinyi hapa mtakufa. Maisha ya hapa kwa mzungu akija kukukuteni kwenye maisha ya hapa na usiku hamwezi kupona. Sasa cha maana nitakuchukueni kila sikifika usiku inabidi tukapande treni, unarudi wapi? Location. Na ndio ilikuwa sheria kwamba mzungu pale alikuwa ameweka sheria kwamba kila ikifika usiku jioni kuanzia saa 11, 12 lazima treni zinakuja za bure, watu weusi wote waliokuwepo mjini mnapanda mnakwenda mjini location. Na mkitoka huko location, kama mnakuja mjini, sio mnakuja kwa shughuli za kijingajinga. Kulikuwa kuna kikadi maalum kilikuwa kinaitwa Dompas, ambayo unaipata kutoka location ndio unakuja nayo mjini. Bila kuja nayo, bila kuja na Dompas, sometimes unakutana na doria, unakamatwa, lazima utiwe ndani, hata kama ni muda wa mchana, unaonekana we ni mzururaji na uzembe. Nadhani mnazielewa hizo sheria. Na walikuwa wanapeleka sheria zao wazungu wanazozijua wao. Basi yule bwana akasema hapana, siwezi kuwaacha, tutaenda location, mtakuwa mnakaa kule, mtaelewa kinachoendelea, lakini huko location ndio mtajifunza na lugha na kila kitu, mambo mengine. Huku mjini hamtaweza kukaa kwa hali ilivyokuwepo ni mbaya. Kaambia sawa, itakuwa ni vizuri kama utachukua kutusaidia na kutupeleka kule location, itatusaidia. Umeona, angalau tutaweza tukabadili mwelekeo fulani, sio kama hapa. Basi ilipofika jioni, yule bwana kafanya mambo yake, kachukua nini baadhi ya vitu, tukaenda zetu location kwao. Tulipofika kule kwao, ni nyumba ya familia kubwa, lakini ndani ya location yenyewe ilikuwa ni Mtuzuma. Kuna location za Kizulu ambao ni typical Wazulu wenyewe na itikadi zao zote za Kizulu. Kulikuwa kuna miji kama mitatu. Kulikuwa kuna Umlazi, kulikuwa kuna Mtuzuma na Kwamashu na Inanda.
Minne.
Miji minne. Hiyo miji minne ambayo imezunguka mji ule ni miji ambayo ilikuwa ina Wazulu, na Wazulu wenyewe walikuwa do, hata sijui nizungumze vipi, kwa sababu hata ukizungumza kusemea kuitaja jina baya inakuwa haifai. Bora niseme tu ilikuwa ni terrible situation ambayo tulikuta tena huko location, kwa sababu ndani ya location huko tulikuta mazingira ambayo hayana tofauti na mjini, kwa sababu mjini tunakimbia kufa, lakini kule na kipindi hicho wa South Africa naona walikuwa wana maisha yale ya kwamba hawana mazingira ya kutoka na kutembea, labda kwenda mjini, kwenda nchi nyingine, kutoka hivi.
Ubaguzi kama kawaida.
Nadhani unakumbuka kipindi kile ilikuwa imefungiwa kwa sababu ya ubaguzi wa rangi.
Mipaka ya rangi.
Mipaka yote ilikuwa hawaruhusiwi kutoka wala kufanya biashara yoyote kwenda nje. Hata elimu yao ilikuwa wanaelimishana kuhusu masuala naona ya kitradition, yani ya kibaguzi baguzi, watu weusi wanafundishwa weusi weusi hawa hivi. Ndio maana ilikuwa mauaji mengi, kama unakumbuka hata kipindi cha mauaji ya Soweto, yale mauaji mengine yalikuwa yametokea, ulikuwa uvamizi wa ajabu ajabu, kutokana walikuwa wanafundishana mambo ambayo yalikuwa yanajenga hata hamasa za kwamba umchukie Mzulu au umchukie mtu usiyemjua, yaani umchukie mzungu au umchukie mtu usiyemjua, unless otherwise labda awe mtu mweusi mwenzako. Sasa sisi tumeenda pale ni watu weusi, lakini sio Wazulu, afu hawa wanatushangaa. Mtu mweusi wewe unaenda pale una communicate na watu weusi wenzako kwa Kiingereza, na hicho Kiingereza chenyewe ingawaje wao wanakijua, lakini hawataki hata kukisikia Kiingereza. Ukiongea Kiingereza bwana wewe,
Mnagombana.
mnagombana tena. Unakuta mtu anakuambia haibo bugalo ukuluma ukuluma singisi, Sikwazi tina isingisi asandi kuluma singisi asiona umuntu wa bantu, asiona isilwane isilwane, yani mashetani, kwa sababu wao wanawachukulia kama wale wazungu ni mashetani, walitoka kwenye maji tu wakavamia kwenye nchi yao. Asiona silwane tina kuluma isizulu wena mtu mnyama indaba ukuluma hii ni isingisi kuluma isizulu vela sifuna uti sikwazi uti upumapi noma wena ubani masio mtu mnyama ukuluma isingisi. Yani wewe ni mtu mweusi alafu unaongea Kiingereza na mtu mweusi mwenzako, wewe ni mtu aina gani? Hapana, hatutaki kuongea. Basi wakawa wanatubagua, wanatuweka katika mazingira magumu. Mwisho wake hata kuongea yenyewe ulikuwa mtu unaogopa, unaona tabu. Kwa nini niongee? Nikiongea hapa ndo najipakazia. Bora hata mtu anione tu niko kama bubu, lakini anichukulie rangi yangu nilionayo ndio hiyo hiyo iwe ndio kama vile identity, lakini sio niongee afa nigundue mimi sio. Alafu licha hivyo walikuwa na tabia ya ubaguzi wa rangi. Ubaguzi wa nini? Wa hapana, wa vyama.
Dini ya
Kulikuwa kuna vyama viwili kwa kipindi hicho ndio vilivyokuwa vinapigania ukombozi wa nini, wa South Africa.
Mm. South Africa.
Kulikuwa kuna ANC, alafu kulikuwa kuna Inkatha Freedom Party. ANC kilikuwa ni chama cha kina Mandela. Wakati huo Mandela bado yuko ndani. Alafu kulikuwa na chama cha Inkatha Freedom Party. Alikuwa anaongoza Chifu Buthelezi, Mangosuthu Buthelezi, marehemu sasa hivi. Unaona?
Mm.
Ilikuwa ni Mangosuthu Buthelezi nadhani.
Tuendelee mambo vyema, tuachane navyo tuhusu kidogo.
Ehe.
Tuende na story yetu.
Sasa nakueleza kwa sababu hiyo nayo pia ilikuja ikawa balaa kwetu sisi.
Mhm.
Umeona? Kwa sababu tulivyofika pale, wao kwa wao walikuwa wanauana. Umeona? Wewe wakikuta wewe ni chama cha ANC na hawa ni Inkatha. Sasa wao si wametokea huku nini, labda tuseme kwenye jimbo fulani, labda Ntuzuma.
Mm.
Wakijua pale hili jimbo fulani kuna familia ambayo inadili na ANC na hao hapa wanadili na nini, wakawa wanakuja kuvamia. Sasa sisi tulikwenda kwenye chama tawala, yani ile familia ilikuwa inahusiana chama tawala. Kwa hiyo wale watu wa Inkatha huku wakawa wanabebana wenyewe kwa wenyewe, wakawa wanakuja moja kwa moja kwenye mazingira ya pale tulipokuwepo. Basi ilikuwa usiku sometimes zinapigwa risasi pigwa, lakini yule rafiki yetu alikuwa kuna sehemu anatuweka sisi tunakaa mle ndani, huku juu risasi zinapigwa kwenye kijiji kule, na wale kule nao wanarudisha. Asubuhi mnakuta maiti watu wanne, watu watatu, watu wa ile hali ikawa ni ngumu sana kwetu. Nikaambia hapa tutakuja kufa mdogo wangu. Nikaambia yule Musa, hapa tutakuja kufa. Sasa nikaambia hapana, turudi mjini. Umeona? Huku location hapatufai.
Mm.
Wenyewe kwa wenyewe hali kama hii. Je, sisi maforena itakuwaje? Wakati huo tumeshaanza kujua hata kile kizuru cha kuombea maji sasa tunakielewelewa, kwa sababu unajua ukishaenda kwenye location ya watu afu mmekaa, tuna kama wiki mbili hivi nadhani tumekaa kaa pale na misukosuko yote, lakini muda wa matatizo tunapelekwa sehemu, nakaa nakuwa hivyo hivyo, zinapigwa huku juu, lakini sisi tuko sehemu, tukitoka hivyo hivyo.
Mm. Mm.
Basi mwisho wake nikamwambia rafiki yangu yule, bwana, huku hakutufai, bora twende mjini, tutaishi kwa kudanki huko huko mjini, tutajua yalokuwepo. Sisi tumepita sehemu nyingi, kwa hiyo atakayotukuta huko mjini tutajua, tutamuomba Mwenyezi Mungu itakalokuwepo basi naliwe. Basi tukatoka kule location tukaja zetu mjini. Kufika mjini, mdogo wangu naye akaniambia, bwana Musti, hapa bwana kakaangu, cha maana tusije tukafa wote wawili tuko sehemu moja na tushaingia hapa. Sisi tumekuja kutafuta kama tulivyopanga. Kwa hiyo unaniambiaje? Nikamwambia nakusikiliza wewe ndugu yangu. Akaniambia hapo hela tuliyokuwa nayo, unayo hela? Nikamwambia mimi ninayo hela na rafiki yangu yule pale, kwa sababu nilikuwa namsaidia sana kwenye biashara zake, yule ambaye alotupeleka kule location. Kwa hiyo alikuwa na nikamuelezea ile hali tuliyokuwa nayo. Akasema sawa, kama mdogo wako anataka kwenda, kwa sababu yeye alisema kwamba anataka kwenda wapi? Johannesburg, angalau akaangalie na kule maisha, mdogo wangu yule.
Mm. Mdogo wako.
Nikamwambia sawa, kwa Sababu hali kama hii, basi mimi nilicho nacho hiki, ilikuwa tena hela imeshabakia ndogo ile ambayo tulikuwa nayo kipindi kile, na yeye alikuwa na vijihela kadhaa tu vilibaki. Kwa hiyo mimi nikaenda nikamfanyia mpango kwa yule bwana rafiki yangu yule, nikamwambia mimi nitafanya kazi na wewe, lakini huyu hapa tumpe hela aende akahangaike huko anapokwenda, angalau kidogo huyu akiwa huko na mimi huku tutajua tutafanya nini. Umeona bwana? Kweli ikabidi yule pale akatupa hela na nauli kabisa ya kumpeleka kule, na akampa na hela vile vile ya kusema hii utafikia utaanzia maisha huko, na ile nilompa mimi na alokuwa nayo yeye kidogo akawa na hela maana.
Mm.
Mimi nikamwambia mimi nitahangaika huku ninavyojua, haina tatizo.
Mm. Mm.
Basi yule bwana akasema sawa, hakuna tatizo. Umeona? Ikabidi twende tukamkatia tiketi Durban station pale, akapanda treni moja kwa moja mpaka Johannesburg. Mimi nikabaki pale mazingira yale, nikawa niko mwenyewe kidogo, kukawa nafuu kwa sababu peke yako ni peke yako.
Mm. Maisha kawa kidogo kwa nafuu.
Kidogo afadhali kuliko ile umetoka umekwenda huku, lakini nawaza mdogo wangu huku nyuma anaweza akapata matatizo. Nimekwenda sehemu labda kwenda kutafuta tafuta, nafanya vikazi, nawaza huku ndugu yangu vipi, umeona? Kidogo ikawa kuna unafuu kwa sababu yeye yuko mbali na mimi niko mbali. Basi kawa naomba Mungu tu tuishi na yeye aishi kwa amani na mimi huko niko hivyo. Basi tukawa nafanya shughuli zangu na yeye anafanya shughuli zake. Muda kusema kweli, kaa muda ilikuwa miezi,
Na ulikuwa unafanya kazi gani yani ulivyokuwa huko yani baada ya kuachana mdogo wako?
kazi ya kumsaidia yule bwana bado, kwa sababu nilikuwa na ahadi na yule bwana kweli. Yule alikuwa ni rafiki yangu sana sana, alikuwa ni rafiki yangu sana mpaka ilifika wakati sasa, kipindi kile sasa amani imeshaanza kuja South Africa.
Mm. Mm.
Umeona, ilikuwa imeshafika miaka kama mitatu tena hapo, lakini mimi hapo sina na mdogo wangu, sijaonana na mdogo wangu tena.
Miaka 3.
Yeye yuko zake South Africa, yuko Johannesburg, mimi niko Durban.
Durban.
Umeona?
Mm.
Muda miaka 3 wakati ule.
Mawasiliano yalikuwepo lakini.
Kwa kipindi kile tena na ndio tulivyokuwa tumeingia na mimi ndio nahangaika, kulikuwa hamna mawasiliano yote zaidi labda mtu akitoka Johannesburg akija anakuambia bwana, mbona Musa yupo kule, nimemwacha Musa. Na yeye alipofika kule alijiingiza kwenye shughuli ya nini, ya promotion.
Mm.
Hizi mambo ya promotion yalikuwepo yameanza kitambo kule. Kama hivi si unaona watu wa Tigo sijui wanakwenda hivi wana increase biashara hizi sijui Airtel hii nini, labda tuchukulie labda mitandao.
Usitaje makampuni yani. Eh. Mitandao tu yani. Eh.
Basi na yule pia naye akajiingiza kwenye biashara za mitandao ya nini ya kawaida, ni biashara za kawaida ambazo unapewa, yani unalipwa kwa commission. Wewe nenda katangaze biashara, kachukue kule, ukipata wateja, wale wateja kama viewers fulani, unaleta hawa wateja, mimi na wateja hawa kadhaa, wale wateja wanapewa communication na namba zao za simu, wakinunua biashara kama ni mapoti, kama ni nini, masufuria, mabakuli, si unaelewa?
Sawa, turudi kwenye stori yako sasa.
Kwenye commission zao wanalipwa.
Eh. Turudi kwenye stori yako kwa rafiki yako mlikuwa mnafanya kazi gani yani?
Umeona? Sasa mimi na rafiki yangu tulikuwa tunafanya kazi ya kunini, ya biashara zile za nini, kabla sijaingia kwenye majanga mengine yoyote hapo.
Mm.
Hapo sasa nilikuwa nafanya naye biashara za kawaida tu za kuchukua matunda, maboksi ya biashara, ya nini, ya maapple, tunauza, tunafungua pale, tunakwenda. Akatokea rafiki yangu mmoja akaniambia, wewe Mustafa, kwa nini unajikita kwenye biashara kama hii? Unaona? Kwa muda mrefu unakuwa unatumikia tu biashara ambayo jiangalie kila siku huko kwenye mazingira kama haya.
Mm. Mm.
Alafu jiangalie huna mbele wala nyuma, unalala wapi? Unakaa wapi? Maisha yenyewe ni ya kudanki danki haya kila siku.
Mm.
Wenzako hapa tunafanya mambo mengine, angalia hali ilivyo. Na kweli yule bwana hali yake ilikuwa nzuri. Umeona?
Anza kutamanisha
Anaanza kunitoa katika stage zile nilizofikia, nilizokuwepo, ananipeleka kwenye situation nyingine ambazo
timu kia nyingine kabisa. Mhm.
nikimwangalia naona kweli mwenzangu mambo makubwa, vitu akiingia anaingia Woolworths anapiga vitu vya maana, akitoka katoka vizuri. Mimi niko pa, nikaona huu ujinga. Nikamwambia sasa inakuwaje, mnafanyaje bwana? Akaniambia hapana, hapa sisi tunapiga mchomoko. Unaona? Vitu vinaitwa mchomoko.
Mm.
Lakini kabla ya yote nitakuonyesha. Akaenda wakati na hela na mimi naye nimezichanga changa kwa rafiki yangu pale.
Mm.
Kaniambia hapa ukipata mkasi, nadhani